Ndio maana wakati tulikutana mkutano ya kwanza, hii jamii leo ilikuwa ina expect His Excellency the President of the Republic of Kenya kukuja hapa. Tulikuwa tuna expect kama hangeweza kukuja angeweza kutuma secretary wake ambaye anasimamia security, cabinet secretary aweze kufika. Hatujamuona. Hatungeweza kama cabinet secretary hangeweza kukuja, angetuma PS wa security angeweza kufika hapa akuja kuomboleza na sisi. Ni machozi kwetu kama jamii ya Wakuria kwamba tunaweza mpoteza kiongozi mkubwa huyu ambaye najua kwamba siku zake za mwisho kabla aage hii dunia alikuwa amekuja kutetea nchi ya Kenya, Tanzania, kwa sababu maofisa wenzake walikuwa wameshikwa kwenda huku. Na kwa story ambayo niliambiwa na brigadier, alipotelea Lake Victoria masaa 3 akitafuta njia, maybe angekufia hapo. Lakini tunaona wakati za safari zake za mwisho, kwa sababu anatoka katika jamii ndogo ambayo haitambuliki Kenya hii, hakuna kiongozi mkubwa ameweza kufika hapa. Wametuma PS Motari kwa sababu ni Mkuria, wakasema wewe endo uwakilishe serikali kwa sababu unatoka hapo Kuria. Lazima jamii ya Wakuria tutambulikane, tuheshimiwe. Hawa ndio wakubwa tuko na wao. Tunaangalia katika serikali yote kubwa hii Kenya, tuko na PS mmoja tu. Kwa hivyo, kwa niaba ya heshima ya huu kiongozi wetu Rumwadu, tuliongea na wewe jana, huyu alikuwa rafiki yako wa karibu sana. Tafadhali, kuna maelekeo tumesema hapa, kuna wenzako wako nyuma yako, washikilie venye Mwita angewashika. Kama kuna nafasi ambayo ingependa kupeana ya juu, wakilishe hao Wakuria, kwa sababu mwakilishi wao ameenda, hakuna mwenye anawakilisha hapo. Ningeongea mengi kwa sababu ya huzuni ambayo niko nao, lakini kwa sababu ya muda, ngoja niweze kumuita gavana wetu ambaye atatambulisha gavana mwenzake ako hapa aweze kuongea. Karibu sana Your Excellency. Asante sana.